أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وأفعاله سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن ولكن لا تفقهون تسبيحهم. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي الهدى والتقى صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na sehemu ya 8 ya maudhui yetu kuhusiana na mazungumzo kati ya Uislamu na Ukristo chini ya anwani isemayo ni kwa nini mimi siyo Mkristo. Tumezungumza katika sehemu ya 7 iliyotangulia kuhusiana na itikadi ya kula mkate na kunywa pombe aina ya mvinyo, ambapo Wakristo huonekana katika sherehe zao au katika ibada zao wanazoziita misa takatifu au ekaristi au chakula cha Bwana, wakila mkate na kunywa mvinyo, yani pombe aina ya mvinyo, ambapo husema kwamba mkate ni ishara ya mwili wa Yesu Kristo na mvinyo ni ishara ya damu ya Yesu Kristo. Tumesema katika sehemu hiyo iliyotangulia kwamba kwa hakika fikra hii ni fikra batili na ni fikra inayopingwa hata na madhehebu miongoni mwa madhehebu za Kikristo, ambapo madhehebu ya Waprotestant inapinga fikra hii moja kwa moja na kusema kwamba hii ni fikra batili, ni fikra ambayo haikubaliki. Na tumenukuu moja ya fikra za mwanafikra wa Kikristo wa Kiitaliano ambaye tumesema kwamba anaitwa Marcelo Clavel, ambapo anasema katika kitabu chake kiitwacho The Life of Jesus, maisha ya Yesu Kristo, kuhusiana na fikra hii ya kula mkate na mvinyo kwamba fikra hii ya kula mkate na mvinyo ni fikra ambayo ni fikra aliyoibuni na kuiunda Paulo na kuipandikiza katika Injili, huku akiainisha au akisema na kudai kwamba fikra hii ni ya Masihi, kwamba ameitoa kwa Masihi bin Maryam. Hivyo fikra hii Marcelo Clavel anasema ni fikra ya Paulo ambaye aliibuni na kuiunda yeye mwenyewe na kisha kuinasibisha kwa Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Na anasema Paulo yeye mwenyewe kauli ambayo inaashiria kwamba hii ni fikra yake wala sio fikra kutoka kwa Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Marcelo Clavel anasema Paulo hakuwahi katika maisha yake kukutana sehemu yoyote ile na Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Na tunaporejea maneno ya Paulo yeye mwenyewe tunayakuta baadhi ya maneno yake yanaashiria kwa uwazi kabisa kwamba hii ni fikra yake aliyoiunda yeye mwenyewe na wala hajaitoa kwa Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Hilo linabainika katika yale maneno au ile barua aliyowaandikia Wakorintho, ambapo ndani yake kumeashiriwa kwamba hii fikra ameizua na kuibuni huyo Paulo na kwamba kamwe hajaitoa kwa Hadhrat Masihi alayhi salatu wassalam. Hivyo Wakristo ambao ni wafuasi wa Paulo au Wakatoliki ambao ndio wafuasi wakubwa wa Paulo wanatakiwa kujua na kutambua kwamba Ekaristi au misa takatifu au chakula cha Bwana, hii ni fikra ambayo ni fikra batili na ni fikra ambayo aliizua na kuipandikiza katika Injili Bwana Paulo, si fikra kutoka kwa Hadhrati Masih alayhi salatu wassalam kama wanavodai wenye kuikumbatia fikra hiyo. Hivyo watambue kwamba Yesu Kristo hata siku moja hajawafundisha wanafunzi wake kwamba wale mkate na kunywa mvinyo, kwamba ati mkate ni mwili wake na mvinyo ni damu yake. Hii ni fikra ambayo hajaizungumza Yesu Kristo, bali ni fikra iliyopandikizwa na kuingizwa katika Injili, na aliyeingiza fikra hii katika Injili si mwingine bali ni Paulo ambaye anamzuria Yesu Kristo fikra hii. Hivyo hii ni fikra ya wapagani ambayo mwenye kuibuni fikra hii si mwingine bali ni Yesu, ni Paulo anayeinasibisha fikra hii kwa Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Hii ilikuwa ni sehemu ya saba iliyotangulia katika maudhui yetu kuhusiana na kwa nini mimi sio Mkristo, ambapo ilikuwa inahusiana na kula mkate na kunywa mvinyo vikiwa na ishara ya mwili na damu ya Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Tukiendelea tunajiuliza swali, na hili ni swali muhimu. Je, katika Injili imekuja sheria ya kuharamisha pombe au hakuna sheria hii ya uharamu wa pombe? Kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu na kama ilivyo katika Taurati, ni kwamba kunywa pombe ni jambo ambalo ni haramu. Pombe ni haramu katika mtazamo wa Kiislamu na katika mtazamo wa Taurati. Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliwafikishia Mayahudi sheria ya uharamu wa pombe, na tunaporudi kwa Hadhrati Masih Isa bin Maryam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, tunamkuta katika Injili anasema kama ninavyomnukuu sehemu hii: msidhani ya kuwa nimekuja kutengua sheria ya Musa au mafundisho ya manabii. Sikuja kutengua, bali nimekuja kukamilisha. Mwisho wa kumnukuu Hadhrati Isa alayhi salatu wassalam. Anaposema nimekuja, sikuja kutengua bali kukamilisha, maana yake nimekuja kutimiza sheria ya Hadhrati Musa alayhi salatu wassalam. Tizama maneno haya ndani ya Mathayo sura ya 5 ukurasa wa 17. Ndugu zangu, ikiwa wewe ni Mkristo, bila shaka utakubaliana na kufuata mafundisho ya Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Na ikiwa ndani ya Taurat ya Musa alayhi salatu wassalam imekuja sheria ya kuharamisha pombe, kisha tukarudi katika Injili tunamkuta Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam anathibitisha ya kwamba amekuja kukamilisha na si kutengua sheria ya Hadhrati Musa alayhi salatu wassalam, basi inakuwaje kwako wewe unaidai kuwa ni mfasi wa Hadhrati Isa alayhi salatu wassalam unahalalisha unywaji pombe na kudai kwamba pombe hiyo ni ishara ya damu ya Hadhrati Isa alayhi salatu wassalam? Kwa hakika ni jambo lisilokubalika wewe kudai ni mwanafunzi wa Hadhrati Isa hali ya kuwa Hadhrati Isa amethibitisha katika Injili kwamba pombe ni haramu, kwa sababu pombe katika Taurati ni haramu, na yeye amekuja kutimiza na kuendeleza sheria ya Taurati aliyokuja nayo Hadhrati Musa alayhi salatu wassalam. Unatakiwa kutambua ya kwamba hukumu zote zilizokuwepo ndani ya Taurati zinathibiti Katika Injili. Na hii ni kutokana na ushahidi wa maneno ya Hadhrati Isa alayhi salatu wassalam anaposema, nimekuja kuendeleza sheria ya Hadhrati Musa na si kutengua sheria yake wala mafunzo ya manabii. Hivyo kama ilivyo uharamu wa pombe kwa Mayahudi kwa mujibu wa Taurat, hivyo hivyo ndivyo ulivyo uharamu wa pombe kwa Wakristo kwa mujibu wa kauli ya Hadhrati Isa alayhi salatu wassalam, kauli anayosema kwamba amekuja kuendeleza sheria ya Taurat na si kuitengua sheria hiyo ya Taurat. Ni jambo la ajabu ndugu zangu na la kushangaza kwa yule mwenye kudai kwamba ni mfuasi wa Hadhrati Isa alayhi salatu wassalam au ni mfuasi wa Mungu au mfuasi wa mwana wa Mungu kama wanavyodai wengine kuwa Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Itakuwa ni jambo la ajabu na kushangaza kwa mtu huyo anywe pombe hali ya kuwa Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam ameshathibitisha katika Injili kwamba pombe ni haramu kama ilivyo ndani ya Taurati. Kisha ni jambo la ajabu uonekane wewe ni mfuasi wa Hadhrati Masihi kisha unakunywa pombe na kunasibisha uhalali wa kunywa pombe kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Hadhrati Isa Yesu Kristo, amani iwe juu yake. Ni kumdhalilisha Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam pindi unapokunywa pombe na kudai hiyo pombe ni damu ya Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna maswali muhimu ya kujiuliza au utakayoulizwa wewe unayekunywa pombe na kudai wewe ni mfuasi wa Hadhrati Masihi alayhi salatu wassalam. Utaulizwa maswali haya muhimu, ambapo tunasema kwamba je, kitu chenye madhara katika mwili wa mwanadamu inaingia akilini kwamba kitu hicho ni damu ya Mungu? Je, ni kweli kwamba pombe aina ya mvinyo unapoinywa pombe hiyo inabadilika na kuwa damu ya Hadhrati Masih, kuwa damu ya Mungu au damu ya mwana wa Mungu? Je, ni kweli pombe hiyo inabadilika katika mwili na kugeuka kuwa damu? Ikiwa kweli mkate na mvinyo vina ishara ya mwili na damu ya Hadhrati Masih ya Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam, basi inakuwaje kwako wewe kula mwili na kunywa damu ya yule mtu unayedai kwamba una mapenzi naye, yule mtu unayedai kwamba ni Mungu, kwamba ni Mungu wako au ni mwana wa Mungu? Haingii akilini udai kwamba mtu huyu una mapenzi naye au ni mwana wa Mungu, kisha uonekane unakula mkate ati ni mwili wake au unakunywa damu yake na kudai kwamba hii damu imebadilika kutoka katika mvinyo. Kila mtu anatambua madhara ya pombe katika maini ya mwanadamu. Pombe tunatambua ndugu zangu kwamba huondoa akili ya mwanadamu, na pindi mlevi huyo mwenye kunywa pombe anapokunywa pombe, basi hutenda mambo ya ajabu, mambo yasiyostahiki. Haya ni madhara miongoni mwa madhara ya pombe, na itakuwa ni jambo la ajabu kwamba dini ipo, dini ya Mwenyezi Mungu inayoamrisha kuondoa akili ya mwanadamu kwa kuhalalisha kilevi ambacho ni mvinyo, pombe, kisha jambo hilo linasibishwe kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama, unapokunywa pombe, pombe hiyo ina madhara makubwa katika maini ya mwanadamu. Ndugu zangu, kwa mtazamo wa Kiislamu, kitu chochote kile kinachoondoa akili ya mwanadamu, basi kitu hicho kinakuwa ni haramu. Na miongoni mwa mambo ambayo huondoa akili ya mwanadamu ni pombe. Hivyo pombe kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu ni haramu. Pombe kwa mujibu wa mtazamo wa Taurat Ni haramu. Pombe kwa mujibu wa Injili ni haramu, maana Nabii Isa alayhi salatu wassalam tayari ameshathibitisha ya kwamba amekuja kuendeleza sheria za Taurati, na miongoni mwa sheria za Taurati ni uharamu wa pombe. Hivyo Injili inathibitisha uharamu wa pombe, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Hadhrati ya Isa alayhi salatu wassalam. Hivyo ndugu zangu Waislamu, pombe ina madhara makubwa kimwili na kiroho, na ni jambo la ajabu na ni jambo la kushangaza, na itakuwa ni fikra potofu kuhalalisha kunywa pombe na kudai kwamba pombe hiyo imehalalishwa na nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haramu na ni fikra potofu kufanya jambo lolote lile linalomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kudai kwamba jambo hilo ni zuri na kulipatia majina mazuri na kulibariki, kisha kulinasibisha kwa Hadhrati Masihi nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika watapata adhabu kali wale wote wenye kutenda mambo maovu na kuyanasibisha kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku wakiyapatia majina mazuri mazuri na kuyabariki, ambapo husema kwamba mkate umebarikiwa na mvinyo umebarikiwa. Watu hao watapata adhabu kali siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza katika moto wa Jahannam, moto ambao ni mkali, moto uumizao, moto ambao kamwe hauwezi wewe kuvumilia moto huo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fikra potofu, fikra ambazo zinaenda kinyume na mafundisho ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ajil li waliyika alfaraj. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.